E bana, tunaendelea na majungu yetu kama kawaida. Majungu, mizengwe, mifarakano. Sisi tunaongea maneno yoyote hapa kwa sababu hiki ni kijiwe tu, sawa eh? Kwa hiyo hapa matusi tu ndo hamna, lakini majungu yote yanayoendelea, sijui Kibu Denis kafanya nini, sijui kurujuani, sijui nini, yani makorokoro yote hapa yanaendelea, sawa eh? Wewe mtazamaji, kazi yako kama kawaida ni moja tu, unapenda angalia, upende achana nayo, angalia mambo mengine. Lakini sisi hapa tunazungumzia majungu, mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu football bila ya majungu hakuna mpira. Yaani siku zote mpira unaga ustaarabu, mpira ni ubishi, ndo mpira wenyewe. Lakini mpira kukiwa hakuna ubishi, hakuna majungu, mara sijui nani anajaza uwanja kwenye siku ya Mwananchi na Simba Day?
Muulize huyo huyo.
Nyinyi maiki kaa nayo.
Unayo? Unayo mbona?
Hawa wakiongea maiki hapa inachukua, haina shida.
Mbona toroka hapo? Ah, inachukua.
Huku meza kuu.
Ndio mudi.
Haya, muulize huyo Juma.
Maiki yao sina, maiki hapa inachukua.
Huku meza kuu.
Muulize huyo Juma.
Au umeulizwa wewe swali hilo. Unaona sisi tulikuwa tujalisikia huku, tumeulizwa swali.
Sababu zoea liko huko.
Wewe jibu kwanza.
Au rudia kwa faida.
Nani anamfunika mwenzake?
Sawa, swali jingine linajibiwa kwa swali.
Kabla lingine.
Sawa.
Sawa.
Mimi siwezi kulijibu, mpe huyo Yanga alijibu.
Mike umeweka huku sasa. Mike
Kaa naye maiki. Wewe maiki hapo, wewe unasikika.
bwana una kapata kitonga hapo.
Au basi mpe alizike.
Mpe.
Dodi, huyo
Bwana mbona
Ah, kelele.
ndo kanamizia. Huyo ndo kanamizia.
Kelele.
Mpe mic
kuna gap
Wewe nyamaza,
yeye.
kaiona huyo anataka
kapewa huyo.
Watu wanaanza.
kucheza.
Wewe utakuwa hujui.
Huko kuna gepo na kutumia. Wao wao.
Mike una wewe, sisi tunamaliza.
Wao wanaanza wao. Watu wao tunamaliza mtu
Unajua kwa nini nimekuambia mpe huyo akujibu?
Ndio.
Huku meza kuu.
Huyo Juma. Kwa sababu Yanga wa hapa wengi, huyo ndo anayekuwa anasema ukweli.
Hapa kwanza na
Huyo Juma.
Okay.
wenzangu.
Nimekujibu mwanzo off mic.
Anapata pesa yetu.
Mwanzo nimekueleza off mic. Juma kidogo kapata umatemate wa kupitia kwenye kizungu.
Sawa.
Si umenielewa?
Nimekuelewa.
Yaani kapitia umatemate kwenye elimu ya kizungu.
Ndio.
Sasa mara nyingi huwa anafikiria huyo kijana akitoka hapa, ujue tukimaliza kipindi anakuja pale dukani ninakofanya kazi mimi.
Swali unaulizwa.
Huwa anakuja kujadili huyo.
Unaenda kwenye professional, unaenda kwenye private life sasa.
Anakuja kupata maarifa mengi kutoka kwangu.
Utamkamatisha bwana.
Swali hilo uliloliuliza, yani jibu lake Simba Day ndio tamasha linalochukua watu wengi Afrika, sio Tanzania.
Na Yanga na Yanga kamuiga Simba.
Ndio maana yake.
Sawa. Mechi ya Simba na Yanga, sawa, ya tarehe 8 ni mechi ambayo Simba wanaamini kivyao na Yanga wanaamini kivyao. Wewe ukiwa kama mshabiki unasemaje kuhusu hiyo mechi? Kama mshabiki tu wa Simba.
Mimi kama mshabiki dakika 90 uwanjani.
Mike umeweka mbali.
Kwa hiyo umekaa akiba.
Ndio maana nimekwambia dakika 90 uwanjani kwa sababu bahati sio mbaya.
Kiama anakijua kinachotokea.
Bahati sio mbaya.
Ndo mshabiki wa kwanza Tanzania ambaye ameweka akiba, ndo mshabiki wa kwanza.
Hapa
Ogope Jumaa nenda kuswali.
Sawa eh? Lakini ili ugundue kama huyu ndo mshabiki wa kwanza Tanzania, sikiliza balaa hili. Kisugu, mechi ya Simba na Yanga tarehe 8 vipi? Wewe unaizungumziaje?
Anao pale.
Simba
Simba anashinda
kwa kigezo gani? Yaani
kwa ubora wa Simba ambao mwaka huu tumefanya kwenye usajili.
ubora huo umeujuaje?
Dodi, hebu mpe kama.
Ubora nimeujua,
Mbona wewe umeuliza maswali mazuri?
Ha?
ubora nimeujua kwa sababu mimi ni mfuatiliaji kwenye mipira ya Afrika. Wachezaji wa Kiafrika 80% na wajua.
Mama yangu.
Kwa hiyo ukinitajia ligi ya Ivory Coast najua, ukinitajia ligi ya Zambia najua, ukinitajia ligi ya Mozambique.
We Kisugu wewe, we Kisugu.
Wewe umeuliza tulia.
Kisugu?
Wewe umeuliza tulia upewe majibu.
Sasa ndio nikuachie tu unaongea kama unataka unaongea vitu ambavyo. Wewe Kisugu, wewe ligi ya Ghana unaijua?
Tulia.
Dodi, mbona
Ligi ya Ghana?
Najua.
Okay. Ligi ya Afrika unaijua, si ndio hivyo?
Dodi, mbona una hamaki?
Najua.
Sawa eh?
Jibu ulikuwa nalo.
Bingwa wa Ghana ni nani sasa?
Ha? Asante.
Umenisikia umelisikia.
Bwana mpe kahawa huyu. Mpe kahawa nitalipa mimi.
Asante.
Asante.
Asante Kotoko.
Anywe kahawa, unywe kahawa.
Asante kweli.
Ah, sawa sawa.
Kwa
Sababu anaikuwa tu huyo.
Kwani siku ile aliangalia kwenye simu akafeli Kisugu?
Unaona bana? Una Google?
Hawa mjui. Siku aliangalia kwenye simu akauliza watu Kisugu akafeli.
Sugu.
Ya Manula, ya
Ni Google.
Ya Manula.
Manula. Ya Manula.
Haja kuuliza Dodi hapo.
Wewe kakuongopea shamba, kakuongopea Manula bado una
Hebu endelea. Mimi nita Google, wewe endelea.
Kwa hiyo ninachokueleza swala la mtu wa mpira, najua wachezaji wa mpira.
Mm. Ndio.
Na ndio maana asilimia 99.9.9 wachezaji wote tuliosajili mwaka huu Simba Sports
Dodi, naomba mic, naomba mic.
Kaacha nukta tu.
wametokea kwenye timu zao za taifa.
Na hapo darasa la tano.
Sasa leo kama mtu wa mpira, timu zao za taifa
Ah, national team zao sio? Mm.
Wanaocheza timu za taifa.
Hii maiki huyu Kisugu mwenzake huyu.
99.9.9, na wachezaji wote tunaozungumza
Na ndio mwanafunzi wake.
Aha.
90% wanaanza kwenye timu zao za taifa.
Mkono kwa mkono leo.
Sasa muona Dodi?
Sijui umenielewa? Ngoja kwanza.
Ngoja ngoja, tulia Kisugu.
Anaongea vizuri.
Kwanza anasema anawafahamu wachezaji wa bara la Afrika asilimia 99.9.
Pointi 9.
Kaacha pointi moja eh.
Pointi 9. Angalia akili za memkwa hizo.
Aha.
Sasa hao wachezaji wa Afrika antajia anawajua yeye.
Eh.
Antajia Aziz Ki anacheza timu gani? Amtaje Baleke anatoka timu gani? Dodi. Hapa tupo kwenye ngonjera na kuhakikishia.
Wewe ndio unaweka ngojera sasa.
Sikuahidi shamba, sikuahidi eka. Yule Kisugu.
Ah.
Ah, unarudia ya mwaka juzi.
Yule Kisugu akitoka tarehe 8, mimi na wewe basi.
Ah.
Basi nini sasa?
Toa ahadi.
Dodi.
Eh. Toa ahadi.
Ngoja, ngoja.
Toa ahadi.
Kaka Kisugu kama
Toa ahadi. Ahadi.
Ahadi.
Eh.
Sasa ahadi tuweke na mimi na yule.
Mpe huyu.
Ahadi tuweke yake yake na mimi yake yangu.
Mpe huyo Dodi.
Wewe utaweka nini wewe?
Mimi naika jiwe laki.
Unaweka laki.
Laki. Mwambie aweke mzigo.
Eh bana kamera hii.
Unajua ngoja nikwambie Dodi.
Weka mzigo.
Dodi.
Ngoja kwanza, mbona unakuwa na hamaki?
Unajua mimi siwekela kwa sababu gani? Laiti ili swali au imada angeileta yeye, mimi ningekana wewe umeniuliza mimi wewe. Unajua hapa unatakiwa akili zako ziweke sawa sawa.
Kisugu kama Mwalimu Nyerere.
Mimi nilikuwa najibu swali kutoka kwa nani? Kwa Dodi.
Kwa Dodi.
Yeye anakimbilia kwa nini? Kwenye ahadi. Unajua mlama alama mtu nafiki ni hizi tatu. Kwanza anakuwa na haya.
Simuite mtu mnafiki.
Mimi nimenukuu.
Pili haminiki.
Maneno yake yeye mwenyewe.
Ngoja. Yeye mwenyewe. Sasa kama unabisha na mimi niweke hadi hiyo unakuwa sawa sawa. Wandengereko waliposema inda mbigala hankala mwana.
Dodi.
Atulia wewe bwana mdogo wewe, ongea
Ngoja bwana wewe. Ngoja.
Maana yangu wewe umesema, mimi nimenukuu maneno yako. Unasema kama najua ligi ya Afrika, hatutajia Aziz Ki acheza timu ya sikiza jibu Aziz Ki acheza Yanga. Swali mimi najua ligi ya Afrika sijui.
Basi.
Kajibu vizuri.
Basi.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja swali.
Twende.
Najua ligi ya Afrika sijui kwa jibu nakupa.
Huijui ligi ya Afrika, huijui.
Hujui.
Kama sijui Aziz Ki acheza timu gani?
Na ndio maana umetoa taarifa. Ngoja. Ngoja basi, ngoja.
Huijui, eh?
Ngoja, mimi sijui unasema kwa maelezo yako.
Ligi, ngoja.
Tuliza basi.
Taarifa ya uongo ulitoa kwamba bingwa wa Ghana na Asante Kotoko.
Ngoja, ngoja wewe.
Ngoja ngoja ile nani?
Jibu swali.
Eh bana Dosa, Dodi, samahani kidogo.
Jibu swali.
Kisugwe, samahani kidogo.
Jibu swali.
Unajua na Mike unapewa.
Rudisha huku maiki. Rudisha huku maiki. Rudisha huku. Rudisha huku.
Eh bana.
Wewe mbona anakupeleka peleka?
Wewe,
Rudisha huku. Wewe rudisha huku.
Mwache, mwache. Haya tuondoke.
bwana.
Wana huyu maiki
Anakuja kusimsaidia.
Basi
kwanza mwanangu.
Basi akae kule bana.
basi baba. Basi baba, basi.
Usitanie katika mambo yako.
Basi baba Kisugu baba, basi.
Dodi mwache.
Basi tulia bana, hebu tulia bana.
Mwache. Mwache. Mwache.
Tulia bana, tulia. Tulia. Basi baba. Basi. Ehe, endelea Kisugu. Endelea.
Dodi.
Hebu tulia bana.
Niache.
Hebu tulia, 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 tulia. Tulia. Tulia.
Wewe
Mwache, mwache.
Tulia, tulia bana Kisugu. Hebu tulia bana.
Mwache.
Kisugu endelea. Kaa, kaa, kaa. Hebu kaa, kaa, kaa. Kaa, hebu kaa bana.
Mwache. Mwache.
Ah. Wewe Kisugu. Kisugu endelea. Ah, subiri basi kwanza. Subiri. Tulia basi, tulia, tulia, tulia.
Unaletea mtoto
Ah, tulia basi kwanza bana, tulia. Tulia, tulia, tulia. Tulia basi, tulia.
Dodi, naomba nimsaidie kijana wangu. Msimuonee mkamwona kama yuko peke yake.
Tulia basi.
Mtoto anatia sana hasira
Anakutia hasira ya nini?
sana.
Ah, hebu subiri basi, punguzani kelele. Ehe.
Maliza hiyo.
Anakutia hasira ya nini?
Mtoto anatia hasira sana.
Wewe Dodi,
Kwa sababu gani?
Kwa sababu maneno anaongea mwenyewe.
ngoja, ngoja. Dodi nakuheshimu.
Ngoja ngoja unaongea maneno.
Dodi nakuheshimu. Yule anasema mpira wa Afrika anaujua, ukamuuliza swali kama unaujua bingwa wa Ghana ni nani, akakwambia Asante Kotoko. Kweli sio kweli?
Sasa tuingie kwenye mtandao, bingwa wa Ghana ni nani?
Lete nikusaidie Dosa. Lete nikusaidie.
Wala katupeleke na mtu elimu amemkwa yule.
Lete nikusaidie. Lete nikusaidie.
Dodi, vichwa vyetu vimejaa madaftari. Sio yule.
Lete nikusomee hapa.
Atuletea uni yule.
Dosa, lete nikusaidie.
Swali hilo kauliza nani Dodi?
Hamna mtu anauliza.
Nauliza huyu.
Swali hilo kauliza nani?
Mimi niliuliza.
Wewe, yule kauliza swali gani?
Eh?
Yule kauliza swali gani?
Sasa mbona hiyo inakuwa question over question?
Ah, huyu kauliza swali gani?
Mjibuni mjibuni.
Kwanza la huyu umelielewa?
Wewe swali lako umeuliza swali gani? Kwangu mimi.
Da.
Unatoa macho kama mjusi.
Mpira wa Afrika unaojua ndio alikuuliza.
Mimi nikamwambia, akaniuliza Aziz Ki anacheza timu, nimekosea.
Unaojua. Ukamwambia Yanga.
Ngoja kwanza, ulikuwa umeongopa, umekosea.
Umepatia.
Kudanganya.
Aliongopa Dodi, namuuliza bingwa.
Rudi.
Bingwa wa
Kisugwe.
Ah, yani huyu anachosema, huyu amemuuliza yeye swali gani ndio anachosema.
Sawa.
Rudi samani kidogo.
Sawa.
Ehe.
No.
Na swali la huyu yule kalijibu kwamba Aziz Ki za Yanga.
Nataka mtuendeshe.
Kisugwe.
Unajua Dodi,
Wewe kama unataka kuondoka nenda mzee.
Ehe.
mimi nataka nikwambia
Eh bana, iko hivi. Namaliza nakupa mic.
Eh.
Iko hivi.
Ngoja malizie Juma hapo unaongea kwa maiki.
Iko hivi usitoe.
Anatukera.
Wewe.
Unasikia?
Anayekukera nani?
Hao wanaojibu maswali ya Kisugu wa mwezi anatukera.
Ah.
Ah.
Ngoja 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 ngoja.
Subiri subiri. Ehe.
Hii ni zaidi ya nongwa. Umenielewa bwana? Kisugwe.
Yule kaongea
Sio Kisugu yule baba.
Eh baba eh.
Hapo
Ukitaka kunipiga hapa nimekuachia hapa. Iko hivi. Tunaongea hapa, watu wanatusikiliza na kuna watu nafikiri wanaweza kuwa wanajua football kuliko sisi.
Eh. Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Tuko ndo kwenye chombo kikubwa cha Azam TV hapa, unaona dunia inatuangalia.
Of course.
Kwanzia cha asadi zako.
Usiruhusu mtu kusema uongo. Yule muuliza swali la Ghana kaongopa.
Sawa.
Tumefungua ligi ya Ghana hapa. Ni Ghana.
La Aziz Ki kapatia.
Aziz Ki, ngoja kwa tuone moja moja. Umeona bwana? Ghana ni anani Asante Kotoko ni ya sita. Umeona bwana? Ya kwanza ni Smart Taxi hii hapa hii.
Eh.
Ya pili ni ya Accra Yan.
Wewe mwambie kaongopa.
Sasa usimwache mtu anaongopa ukamwacha nani?
Na akubali kaongopa.
Sawa.
Umenielewa bwana?
Eh.
Sawa kabisa.
La pili.
Kaongopa mwambie kaongopa.
Au wewe.
Kwanza akili.
Labda
Kwanza akili, akili kwa
Akili nafasi ya pili.
La pili.
hilo.
Kwanza akili kwanza kakosea, kaongopa.
Kudanganya.
Anaweza asikili. La pili. Umenielewa bwana? Tupo kwenye nongwa. Hii ni nongwa. Usijui umenielewa bwana?
ndio ni Nongwa.
Sasa asionekane mmoja yuko sahihi mwingine yuko sahihi.
Majungu, tupo kwenye majungu.
Alafu pili, kuna maoni ya watu yaheshimiwe. Aidha awe wrong au sio wrong.
Sawa.
Umenielewa bwana? Mtu anapokosea anatakiwa aelimishwe. Kwa sababu hapa tunafundisha watu football.
Ndio.
Sisi umenielewa? Kuna wasiojua wanajua au kuna wanaojua zaidi wapo hapa.
Sawa.
Sijui umenielewa bwana? Sasa kuongea sana au kupiga kelele sana sio kujua football kama baba yangu ule.
Kisugu.
Unataka kuvunja mabenchi, kumwaga kawa nini ndio unajua football?
Anatutishia amani.
Baba yangu Kisugu.
Kisugu. Tena Kisugu kwenye anga hizo usiniingilie.
Juma ushaeleweka. Wewe unasemaje?
Nisikize kabla hajatoka, kabla hajatoka.
Kupiga kelele sana sio kujua mpira, unapiga kelele tu.
Taurati, Injili, Zaburi, Qurani, kuna muda inatupa ruhusa sisi ya kuwachapa bakora watoto wetu kama wasikii.
Unaona nenda kwenye dini sasa. Huko ndo msiende kabisa. Nini?
Huyu kijana wangu huyu.
Kijana wako ndo nini sasa?
Huyu.
Mimi kwa mujibu wewe huyu.
Sasa kama ukiongopa
Yupi huyo?
Kwanza atengue hiyo kauli.
unamkataa?
Atengue hiyo kauli.
Unamkataa babako?
Sio babangu yule bwana.
Hawa Juma kubali.
Sio atakuwa babangu kweli.
Wewe mwanangu kubali kabisa babake.
Ah, kwa maoni yake nakubali.
Ah!
Sasa ndio ukataa mwenyewe.
Basi bwana. Basi bwana.
Mimi nachozungumza nazungumzaje?
Mwezi.
Namwambia Dosa pamoja na Juma. Kisugu ni mtu wa kuklemu. Unapoongea neno uwe makini sana ndani ya kichwa chako.
Ndio maana nimeliweka sawa faza.
Lile neno linaweza likakurudia wewe liva. Ngoja kwanza.
Ndio maana tumeliweka sawa faza hilo.
Tumeliweka sawa sawa.
Yes.
Namkanya tena huyu. Namkanya tena.
Simkanya live sasa faza.
Unapomwona Kisugu kakaa pale, usipende kuongea vitu. Umeona kakurudishia yule.
Kisugu wanakuogopa.
Ah, sio namuogopa.
Anamkanya.
Ngoja.
Unamkanya.
Hakuna anayemwogopa.
Awe makini na nani?
Unamkanya huyu. Si umeona awe makini na Kisugu.
Awe makini na nani? Kwa sababu Kisugu kazi yake nini?
Kuklemu vitu vya watu.
Na kuongopa.
Anamkia kitu kile kile
Utafuta mtego.
Kwanza ameshasema ana kibuyu.
anakurudishia tena wewe Juma. Kajibu lile swali alilomuuliza.
Mzee wa kibuyu.
Wewe unataka kukataa kwamba Aziz Ki acheze Afrika?
Anacheza Yanga.
Timu gani?
Faza usipigishwe shoti.
Anacheza Yanga.
Sasa kwa nini hujamjibu yule?
Sasa nimemuuliza kajibu.
Kwa nini hujamjibu?
Na kapatia.
Nakapatia.
Ukamwambia si ndio kweli.
Na kapatia.
Kapatia.
Nimemuuliza akajibu
Kapatia.
Kaulizwa swali kajibu ndio, anacheza Afrika.
Yanga.
Bwana, twende kwenye hoja ya pili, hiyo ishaisha hiyo.
Sasa anawajua hawajui. Swali gani la kumuuliza yule?
Anajua.
Hilo swali gani la kumuuliza yule? Na wakati unajua, ngoja,
Kaulizwa bingwa.
Mimi namuelewa.
unajua kwamba ngoja kwanza ngombe. Unajua kwamba ndani ya Young Africa kuna wachezaji wa nini kutoka Afrika ni wengi kwa magharibi, Afrika Magharibi, sijui magharibi, Afrika gani sijui, magharibi
Magharibi.
Kaskazini.
Eh?
Sasa wewe unakwenda kumuuliza swali yule hata kama ndio menko hawezi kujibu.
Swali jepesi.
Eh bwana, leta hapa mzee wa kibuyu tusaidie.
Jepesi kabisa unamuuliza. Ngoja kwanza hawezi kujibu. Ngoja kwanza.
Leta nikusaidie.
Acha wagombane mara, acha wagombane.
Mimi naongea na wanangu kwanza.
Wewe unapenda ugomvi.
Mimi kwanza naongea na wanangu.
Swali Kisugu lipo.
Hilo moja. La pili, ngoja la pili sawa sawa.
Kwanza basi ukose usiseme sana kwenye media.
La pili, mkane Kisugu aache uongo kwenye umma wa watu.
Hiyo sahihi. Hapo umeongea.
Hiyo sasa tuko pamoja.
Hapo umeelewa.
Hapo mama lete tano.
Kisugu acha uongo kwenye umma wa watu.
Aache uongo kwenye umma wa watu. Kwa sababu ngoja nikwambie, leo ni siku ya pili leo.
Kwanza
Alafu wewe unamwacha. Leo ni siku ya pili. Siku ya kwanza ituambia nini? Aishi Manula yuko wapi?
Messi
Yuko Misri.
Kumbe yuko Mbagala.
Ukaingia kwenye mitandao yote mpaka alafu ukampigia
Nikampigia jemedali
Ahmed Ali.
nani?
Ahmed Ali yuko Mbagala.
Akasemaje? Sasa ndio uelewe wewe. Wewe uelewe maswali yako ya kuwauliza watu.
Wao wakishakuelewa lete hapa mzee wa kibuyu.
Sasa wewe unataka kumtisha huyu sasa hivi Kisugu.
Wewe kwanza na wewe nakwambia kwanza.
Hapo hapo sasa unamkandi. Sawa.
Watu waongo lazima uwe nao.
Lete hapa mzee wa kibuyu.
Basi.
Kisugu umeongopa, Asante Kotoko sio bingwa.
Waongo lazima uwe nao.
Kwani nitamjibia mimi Kisugu hapa
Mara ya pili.
Na akili mwenyewe.
kwa uhuru?
Mpe mic.
Umjie wewe nini nao ulikataa yule asiyemtafuta. Ajibu mwenyewe.
Ushamaliza, kama ushamaliza.
Awahakikishie watu kwamba mimi jamani, maneno mengine nawaongopea.
Mwambie wewe ndio mtu mzima, mwambie.
Ndio wewe ndio mtu Azamu.
Mwambie wewe. Wewe unamudu, unamudu.
Wewe ndio mtu Azamu.
Unamudu,
Wewe
Nazungumza
unamudu.
ndio usema.
kwani yule Juma
Wewe ndio usema.
Unamudu, unamudu yule.
Kisugu wa kwamba hayo uliyozungumza leo na siku ya Ijumaa iliyopita ni ya uongo.
Akukatalie wewe mtu mzima.
Hawezi hapana. Utanipiga utaniua mimi.
Hiyo aseme.
Kisugu.
Unipigwe niue.
Mimi ninapomsahau
Shemeji uko anasema.
Sio wewe. Mr.
Baba kagoma kusema.
Hakikishe mwenyewe.
Kagoma.
Na sio mara hii. Kuna
Muungwana hawezi kuongopa
kakataa sasa.
alizungumza huyu. Ndio nikwambie kwamba Kisugu huyu hamjui Kisugu. Umeona alizungumza Kisugu kwamba mwaka huu iwe mvua iwe jua iwe bahari imepasuka, Simba ndio bingwa. Tukaja tukamuuliza mara ya mwisho huyu, unatuambiaje sasa hivi? Ha? Mboni Manara alisema aendi Yanga, mboni karudi Yanga? Ule muongo. Na hao ndio wanapiga makofi kumpigia Kisugu. Ah, nao vile oppress.
Kisugu, hebu endelea na mjadala wako wa Simba. Maanake unaonekana wewe bwana uko powerful.
Muongo sana.
Yaani hapa sisi tulikaa zaidi ya dakika 10 tunakudiskasi wewe na mwenyewe uko hapa hapa. Haya, tuendelee na ile swala la Simba make tulikukatiza. Mwacheni Kisugu aongee.
Asiongope sasa.
Ah bana, hebu tulie basi bana.
Akitudanganya tuna brush.
Abango anaongopaje?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ah.
Si kila swali mwanadamu mwenye akili timamu anatakiwa kujibu. Mungu huyu aliumba mbingu na ardhi.
Hawamjui.
Mungu huyu aliumba vinavyoonekana visivyoonekana.
Wao wenyewe sana wanaingia ingia kichwa kichwa. Wanaingia kichwa kichwa.
Sifa ya kwanza, Mungu baada ya kuumba viumbe vyote duniani akavipa akili.
Bado Ijumaa.
Vyote duniani, kuku, njiwa, ngedere, panya, akavipa akili.
Akili.
Baada ya akili, Mungu akaamua kutoa zawadi kwa ufahamu wa kupewa viumbe wote.
Anaongea vizuri. Anaongea vizuri.
Aha.
Chukua kodi hiyo.
Nachukua kodi, nachukua.
Baada ya kutoa akili kwa viumbe wote wote, kila kiumbe, Mungu akatoa ofa ya ufahamu.
Mugabo. Sawa sawa.
Ofa ya ufahamu wa kupewa kila kiumbe. Na ndio maana kuku kapewa akili, ikifika saa 12 anarudi wapi?
Bandani.
Lakini Mungu kuku hakumpa ufahamu. Narudi kwenye mada, kodi iliyochukua. Nimesema tarehe 8 kuna nyimbo na mtaalamu mmoja aliwahi kulimba, sisi sio vilima, tutakutana.
Sawa sawa.
Kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atulinde.
Ah, Kisugu, wewe nimekuuliza swali. Yaani wewe unapata wapi confidence ya kuamini kwamba Simba bora?
Nimesema aina usajili tuliofanya, tulifanya usajili bora.
Hiyo
Moja ya sababu ya sajili bora, tumesajili vijana wakubwa wengi wenye talenti.
wewe umesajili wachezaji yani wachezaji wapya Simba wangapi?
Wachezaji wapi peke yake Simba, wa kigeni peke yake ni wanane
He, kwa hiyo timu ni mpya.
mpya,
Sasa kweli kitu kipya, timu mpya kweli?
umjue alikokaa mtu wala alikolala.
Kisugu, timu mpya, timu mpya ikaifunge timu ambayo yani wako muda mrefu. Maanake mpira ujue sio magari, kwamba gari jipya na gari la zamani.
Sheria za mpira doni duniani, wenye mpira wao Kukutana wamekutana masaa 72 tunatakiwa mkutano.
Yaani vipi?
Leo masaa 72 ya FIFA ndio wanaruhusu kufanyaje? Kukutana. Au FIFA. Na ndio maana timu zote za taifa duniani zinakutana kwa mujibu wa sheria, zinatakiwa masaa 72 mchezaji ndio anamruhusu anakwenda kwenye timu yake. Leo hii Dodi, kijana mwenye umri wa miaka 20 afundishwi mpira. Hivi unamchukua mtu mwenye miaka 20 unafundisha mpira? Wa miaka 20 sasa hivi ni kumwambia leo tunakwenda kutumia mbinu hii au tunakwenda kutumia mfumo huu.
Anaelekezwa mwenye umri gani?
Sasa jibu kwanza kabla mjibu hilo. Bana, uongo mwingine tayari huo.
Kwa hiyo Dodi, sio unielewa vizuri. Kwa hiyo mimi ninachozungumza, imani yangu kubwa sio mimi wala Simba wote, kwa namna ambavyo registration ya timu yetu ilivyofanywa tumeridhia na tunaamini talenti zipo, tunaamini mwalimu wetu tumemkabidhi timu kwa namna ambavyo tulivyosajili ana uwezo wa kuunganisha wachezaji na tarehe 8 inshallah. Kwani unavyojua Spain kwa bingwa yule amekaa mwezi mzima.
Haya, unaniahidi nini Simba akimfunga Yanga?
Na
Unaniahidi nini Simba akimfunga Yanga?
yaani nakuahidi Simba akimfunga Yanga, nakuahidi Simba akimfunga Yanga kwa furaha yangu nakupa ushirikiano mkubwa
Ngoja ngoja, tulieni tulieni. Tulieni tusikie kauli. Akimfunga Yanga.
Wa upi?
Ushirikiano wa nini?
wa kuendeleza kipindi cha Mizengo.
Naogopa hali.
Rudisha maiki tumalizane naye huyo.
Mimi nataka niseme hivi.
Mpe maiki na huyu bwana.
Anachomoka, tupa maiki tumalizane naye huyo.
Huyu huwezi, huyu Mzaramo.
Anaondoka huyo, akae pale pale abaki. Anachomoka, unaona kubali tu.
Dodi, huyu Mzaramo ana mambo.
Kiwanja jamba mpaka leo.
Huwezi kumuelewa huyu.
Na kwa kijana unaona kubali
Kabla ya
Yaani huyu kama Magoma.
Dodi.
kumpa shemeji yangu, nitaka niliweke sawa jambo moja.
Magoma, Magoma ingia hapo.
Yaani kumbe huyu Kisugu kama Magoma.
Magoma ingia hapo.
Magoma ingia.
Magoma kaingiaje sasa hapo?
Kwa sababu Magoma hawezi kubadilisha neno moja, dakika hiyo hawezi kulibadili.
Asito kasema Kulu wa Jumanne.
Hawezi Magoma, hawezi.
Sikasema Kulu wa Jumanne.
Kulwa Jumanne maana yake ni Qur'ani ni kasoma.
Yaani wote waliohusika, waliopanga mipango wote Kulu Jumanne.
Wewe vipi bwana wewe? Na baba yake yupo si ndo kafa naye? Na mzee wake yupo kafa Kulu Jumanne.
Faza samahani kidogo.
Aha.
Kama nilivyosema mwanzo, hii ni football, tunaongea football, watu wanatusikiliza hapa, lakini pia mtu anapokengeuka au anapokosea inabidi tumrekebishe.
Umbea.
Kisugu amechanganya ngazi ya klabu na ngazi ya taifa.
Huu Mbeya urekebisha
Masaa 72 wamepewa watu wa ngazi ya national team. Sijui umeelewa? Klabu ndio maana watu waenda kwa pre-season. Wewe umemuuliza swali, umefanya usajili wa watu 8 wa kigeni, lakini wanafika 11, sijui umeelewa? Ina maana hiyo ni timu nzima.
Timu mpya.
Unakwenda kujenga timu.
Nakuja yuko njiani.
Unaenda kucheza na timu ambayo iko ile ile imefanya nyongeza.
Na yeye kasema anapata matokeo
Plaza anaenda kudhalilika mtu pale. Anakwenda kudhalilika mtu.
5 tena.
Yanga simuona game mbili zile. Umetuona na Augsburg, umetuangalia vizuri.
Haya, nimeangalia hiyo.
Nafasi ya 11 ile. Augsburg ya Ujerumani. Na TS Galaxy umetuona.
Umeona.
Unasemaje?
Dube.
Kwa hiyo yule kwanza nampongeza, nampongeza kwa sababu anaitetea timu yake. Na ngoja Masatu anatumia nguvu nyingi kuitetea timu yake. Hiyo ni moja ya shabiki bora. Nampongeza katika hilo. Lakini uhalisia, ngoja kwanza Masatu, wewe mtoto mdogo.
Sikiliza kwanza Dodi. Hapana, hapana. Juma, umesema timu za daraja, umetaja Augsburg ya 11.
Uhalisia ya 11.
Haya, hiyo nyingine unataja tutaje na yenyewe ngapi?
Ipi?
Ya sita.
Ya sita. Hawashakujibu ndugu zangu. Umenielewa?
Ligi gani? Igugu kama kwenye ligi.
Kashanyamaza kimya. Nyinyi mna asili ya uongo. Umenielewa? Yoyote mwenye akili timamu huwezi ukasema tarehe 8 unaombea kupeleka timu. Utakuwa na matatizo ya akili.
Dodi, mimi nataka kuondoka bwana.
Sio wewe nenda, utakuwa gani?
Subiri kidogo.
Nipe mimi niongee niondoke.
Wewe una faida gani kwani hapa?
Ha?
Sababu amerudia yale yale.
Kama dua tutaomba wenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo kwa kumalizia nitaka niliweke sawa hilo.
Kabla hajamalizia.
Lakini pia la mwisho hii. Sisi Yanga tuko vizuri kila idara. Mechi zao wanajificha hao. Umeelewa bwana? Game zao hatuzioni. Lakini za Yanga zote zimeonekana. Brother Dodi anakwenda kudhalilika mtu.
Na kesho atuangalie.
Anakwenda kudhalilika mtu.
Unampiga tarehe 8.
Vibaya mno. Si chini ya goli 6 mimi nazoziona pale.
Dodi
Umeelewa bwana?
Dodi,
Hapa ubaba hakuna, ubaba na utoto hakuna.
tumalize
Kasema hivi,
Ngoja ngoja.
Kwa sababu huyu Kisugu ana maneno mengi.
tuko kwenye Azam TV, watu wanatuona, watu
Mpe atamjibu.
Kama akiniuliza swali nataka nijibu mwenyewe.
Mimi nakubali.
Unakubali?
Amehitaji Hosberg. Hosberg anazungumzia timu ya Ujerumani.
Na anasema Augsburg wako vizuri, si umeona kwa maelezo yake. Mimi nataka Juma anipe renki ya kidunia ya jumla ndani ya mabara yote sita.
Kwani wewe unaonaje?
Augsburg na Yanga nani yuko juu?
Augsburg, unaona? Unajua hii hoja kaimeza.
Amjibu bwana Juma bwana.
Nisikiza nikwambie.
Wewe tena unarudia sana Juma. Hebu wewe mjibu.
Wewe ni Simba.
Hiyo hoja kila siku.
Hiyo hoja siku ya nne anaizungumza.
Anakuhoji.
Augsburg iko juu.
Na iko juu Augsburg.
Augsburg iko juu.
Kwenye bara lao la ngapi?
Ya 11.
Ya 11. Augsburg.
Kwenye ligi ya nchi yao.
Kwenye ligi ya nchi yao.
Bara.
Sikiliza swali.
Ukisema mabara, ngoja ngoja.
Kwa sababu Juma nimekuuliza swali, ngoja.
Ngoja ngoja ngoja. Ujerumani iko bara gani?
Ngoja, ngoja Juma, ngoja.
Ujerumani iko bara gani?
Ngoja Juma. Juma ngoja.
Hiyo ni hoja mpya.
Ngoja, hoja.
Hiyo hoja mpya Dodi.
Ngoja Juma.
Ujerumani iko bara gani?
Yule tafuta hoja mpya.
Tulia.
Waacheni, waacheni, waacheni.
Ujerumani acha Ibeto.
Juma.
Maiki utaichukua.
Ujerumani iko bara gani?
Umesema wewe utajibu.
Waacheni.
Ujerumani iko bara gani?
Umesema Juma, sikiliza.
Waacheni. Waacheni wawili.
Juma umesema wewe utajibu.
Waacheni.
Ujerumani iko bara gani?
Sikiliza swali langu Juma. Mimi nimekubalia umezungumzia Augsburg kuhusu Ujerumani.
Ndio.
Sina mashaka na hilo. Mimi nimesema kuna takwimu ya vilabu duniani.
Iko bara gani?
Kwa sababu unapokwenda kwenye mpira lazima ukubali namba kwenye mpira. Maana yake kama hujakubali namba, wewe unakuwa sio mtu wa nini?
Leo unakubali namba eh?
Mtu wa mpira.
Leo unakubali namba?
Swali langu mimi dogo tu. Afrika dunia na mabara sita.
Saba bwana.
Moja litumiki lile.
Baba ndo haisabia sasa inahesabika.
Sio umeelewa vizuri?
Na linaitwaje hilo bara?
Sijui.
Naona sasa.
Nakupa majibu hayo.
Ulijui kweli?
Hebu umesikia vizuri?
Angelitaja ningempa laki mimi.
Nimemuuliza swali Juma. Anipe takwimu za vilabu za dunia kijumla. Kati ya Yanga na Augsburg nani yuko juu?
Augsburg.
Kwa ngapi?
11.
Si nimeshajibu, mbona unarudia?
Hatuna
Swali lako linalenga nini brother? Hebu twende wewe unataka nini?
Huyu mbona ametoa dakika?
Yaani swali hoja yako nini?
Leta swali ambalo
Hoja yangu kubwa.
Ngoja hoja.
Nataka nijue ubora wa Yanga.
Dodi.
Hoja yangu kubwa.
Tuongelee Simba na Yanga.
Nataka nijue ubora wa Yanga.
Ubora wa Yanga hujui?
Na ubora, sikiliza basi, sikiliza wewe umetaka hoja yangu nini?
Ndio.
Nataka kujua ubora wa Yanga. Nataka kujua ubora wa Augsburg kidunia kwenye vilabu.
Kidunia tena? Nakupa sasa ubora wa Yanga. Tumeingia Confederation finali. Tumeingia robo club cup.
Kwani umenielewa wewe?
Nimekuelewa nakuja.
Haujaelewa? Sikiliza swali langu.
Nimekufunga saba wewe.
Sikiliza swali.
Huo ndio ubora wa Yanga.
Sikiliza swali. Nataka unitajie ubora wa Yanga na ubora wa Augsburg kidunia.
Si ndio huo nakutajia?
Dodi.
Ngoja nikwambie kitu. Subiri. Ngoja. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Subiri.
Kamuuliza hivyo.
Kisugu.
Unasikia?
Yanga ngoja, Yanga kupata nafasi ya kucheza na wale Augsburg. Sawa eh? Jambo la kwanza ni yani ni jambo la kupongezwa.
Unaleta hoja za kitoto hapa rafiki yangu mezani.
Kwa sababu gani? Wale wako ligi kuu ya Ujerumani. Mimi kama mimi ambaye niko neutral, mimi na upongeza uongozi wa Yanga kwa kuingia kwenye kucheza na wale mabwana. Simba sasa kucheza na Sevilla na vile vile. Kwamba Simba na vile vile viongozi wao walipambana wakacheza na Sevilla. Nakubali.
Naomba nikuulize sasa wewe. Nataka nikupe ofa. Wewe niulize. Umesema unaupongeza uongozi wa nini?
Swali lako hatujalisikia japokuwa.
Wa Yanga kwa kucheza na Augsburg.
Sikiliza swali. Simba na Sevilla walicheza wapi?
Taifa
Yanga na Augsburg walicheza wapi?
South
Yanga kwa wapi?
Tanzania.
Nipe sababu ya kuipongeza Yanga wewe.
Sasa wewe mwana mzima wewe.
Inna lillahi.
Mzima tuseme ina lillahi.
Subiri basi kwanza. Kuna tournament imefanyika South Africa.
Sikiliza swali langu. Hayo umeyachokoza wewe.
Nakupa sababu.
Bale, naomba tumalize.
Kwani Yanga ameendaje kule? Ameendaje? Yanga ameendaje?
Ewa, pigeni makofi wote.
Uongozi hawajapambana.
Pigeni makofi wote.
Dodi.
Uongozi wa Yanga hujapambana.
Dodi, Dodi umeongea vizuri.
Kaka Dodi.
Kwanza umegundua Yanga amefanyaje? Ameenda.
Uongozi wa Yanga hujapambana ili aende South Africa.
Tulia basi, ngoja basi. Kwanza umegundua Yanga ameenda. Cha kwanza. Cha pili, Yanga kula ameenda. Ameamua ameenda, amealikwa.
Yanga amealikwa.
Kwa nini asialikwe Simba?
Sikia swali. Hizo pili, jibu swali langu.
Yanga amealikwa.
Dodi tutakushana mimi na wewe ujue. Kwa sababu mimi nakuweza sikuogopa. Alafu sitoshe tukitafuta umri inawezekana mimi kaka yako.
Wewe uchelewe, wewe Kisugu. Uchelewe kuniambia mimi nilikuwa na kama Magomeni, wewe uchelewe.
Kwani uongo? Kwani uongo uko wapi?
Wewe bwana, mbona mambo yake wewe? Haya, ehe.
Kabla hujatutoa kwenye mada, aliyekula ni aliyepika.
Ehe.
Nani aanze kutoa pongezi kwanza?
Aliyepika.
Sasa Yanga amealikwa vipi?
Hilo jambo la pili tutakwenda kudiscuss la kwanza.
Jibu swali kwanza kwa.
Wewe unatakiwa ujibu swali.
Eh. Sasa kwa nini asalikwe Mtibwa au kwa nini asalikwe Mtibwa au Dodoma Jiji? Kwa nini alikwe Yanga? Kwa nini sio Dodoma Jiji asalikwe Dodoma Jiji? Eh? Ndio huyu hataki sasa kwamba wetu uongozi wa Yanga na yani mimi naupongeza uongozi wa Yanga.
Dodi, Dodi,
Mimi nataka twende kwenye hoja.
Hoja imeisha.
Tuko hapa kuiangalia Yanga na Simba siku ambayo tukutana. Ili ukaione Yanga na Simba, kwanza ni wewe kutoka. Ili kujipa confidence na kwenda kushinda au nakwenda kufungwa au na kupoteza mchezo, wewe mwenyewe unatakiwa ni kuangalia timu yako ulio. Wenzetu hao mpaka sasa hivi wapo kuangalia kikosi chao walichokisajili, sio kuona timu yao.
Ukimaliza nipe mimi hapa.
Timu bado hawana. Umeelewa? Tulia. Anayangu marehemu. Umesikia Rodi? Sisi tunazungumza hapa kwa confidence kwamba tunachokwenda kufanya uwanja wa Taifa, kwamba tumekiona kwenye mazoezi yetu, tumekiona kwenye majaribio yetu, kwamba timu yetu tunaijua. Hawa wanatuambia wanakushinda, oh, huyu anachukua reference, oh, sijui ndo klabu wapi wapi, sijui Afrika, sijui. Hayo mambo walikuwa kusajiliwa na kuperform vitu tofauti. Tumeona wengi sana wasajiliwa hapa kiwa wameshindwa perform. Tunachokiangalia hapa kwa performance ya timu yetu tunaiona. Sawa, hao wanacheza gizani, wacheze gizani. Wamecheza vile vipindi vitatu 40 hao. Sawa, wao wenyewe wanagawana timu ya boda boda, sio hatujui, wanajua wenyewe. Lakini sisi tangu mwanzo timu inaonekana na progress na unaiona. Sawa, kwamba watu wametoka hapa wako Afrika Kusini, wanakwenda kufanya nini? Wana games siku fulani. Kila mtu anakuwa aware kuiangalia, anaona. Tunaposema maoni yako Simba, tuambie. Huyu leo anazungumzia Augsburg kwa sababu kaiona na Yanga. Sawa. Oh, Augsburg issue barabara gani? Kwa sababu ameiona na Yanga. Umeelewa? Ametoa maswali hapo, kwa nini Yanga wamekwenda Yanga? Yanga wamekwenda na kucheza na Augsburg kwa sababu ya mbili au tatu. Ya kwanza, wale mabwana ndio wao walikuwa kwenye nini? Kwenye pre-season yao.
Yanga amealikwa.
Sasa Yanga amealikwa. Na kualika kwao Yanga hakualika tu hivi hivi. Wale mabwana walikuwa wanataka nini? Timu gani ipo kwenye muda huu ipo kwenye wanasema performance ambayo iko sahihi. Wao kujipima. Ipo kwenye peak.
Kwa hiyo kati ya Simba na Yanga timu ambayo ipo katika piki ni Yanga.
Wakaangalia Misri ligi bado inaendelea. Hawana timu. Sawa. Timu bado ziko nani kule. Wakakaa katikati hapo kote
Tulia, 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 tulia. Kwa hiyo kumbe Yanga amealikwa baada ya kwamba kumbe Misri ligi inaendelea. Kwa hiyo Yanga ni plani Z.
Sawa, hata kama toka plani O.
Haina shida, haina shida.
Lengo wanataka kuona timu ipo kwenye mwendelezo.
Sisi tunaongea tu. Ah, kaongea yeye.
Nisikilize. Ipo kwenye mwendelezo, simpitishe
Kwa hiyo kumbe Yanga kwenye program alikuwa hayupo.
Shauri yake mwenyewe. Shauri yake Mimi naongea.
Si huyu anaongea huyu Juma. Juma. Juma.
Nisikilize Juma. Sawa. Kwa wao wakaangalia timu iliyoko bora kwa sasa hivi. Timu iliyoko bora kwa sasa hivi katika Afrika huko ni Yanga. Umeelewa? Na tutawapata tucheze nao hapo South Africa.
Kwa hiyo mfano Misri kungekuwa kuna ligi Yanga asingealikwa.
Eh?
Asingeenda kabisa.
Wala basi wangechukua bala labda tuseme. Sawa. Umeelewa? Umeelewa? Baada ya kuangalia hicho ndio tucheze na Yanga. Sawa. Yanga amekwenda pale. Sawa. Tunazungumzia hapa ni kuelekea kwenye mechi yetu ya dabi.
Ndio.
Sawa. Ili wewe tumezungumza hapa unajiaminisha vipi timu yako ni bora?
Ndio.
Tumesema utakiangalia jinsi ulivyojiandaa. Huyu mwenyewe akasema oh, kuna mpishi na mlaji. Nani? Timu yake aseme mtu wote wa Simba atoke hapa. Aseme. Ngoja kwanza.
Ngoja nini
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hiyo ngao tutatoa baadaye kwanza. Wewe malize. Umekaa saa nzima.
Usihubiri.
Wewe mhubiri muda wote hapa. Ngoja. Rodi, wewe tuharibia mada kaka saa nzima unaongea yeye hapa.
Huyu ni MC.
Dodi. Ngoja kidogo tu niwaambie.
Dodi.
Hata maliza.
Wao wanakataa yote wanawaambia. Je, Yanga kule kaenda kwa sababu gani? Watuambie basi.
Sawa.
Kuna ujumbe anakutoa.
Dodi.
Hebu ongea kwanza. Subiri ongea. Utatoa ujumbe. Haya, ongea.
Hapa mmetutoa kwenye mada. Na chanzo cha kututoa kwenye mada ni wewe Dodi ambaye unawahoji.
Ndio.
Hapo ulimuuliza Kisugu mwanzo kabisa pale namna ya mechi ya tarehe 8.
Ndio.
Umetoka unakuja kwenye Hosbagi, unakuja kwenye Sasa Nongwa ya hivyo.
Sasa ndo Nongwa. Nongwa haina mpangilio.
Wao wanakuwa hawapati mada ni
Kwa hiyo unataka turudi nyuma.
Mimi nataka kurudi nyuma.
Ah, turudi nyuma. Haya, rudi nyuma.
Na nataka kurudi nyuma, nataka nilimalize kwa maana nataka kuondoka.
Sawa.
Hawa wote unasikia bana? Nisikize Dodi. Hawa wote huyu Kisugu, hao wote watoto wadogo katika mechi za Simba na Yanga. Sio, umenielewa?
Eh.
Mimi nimepevuka katika kuona mechi za Simba na Yanga pamoja na huyu. Mechi ya Simba na Yanga usiichukue kwa kuona jicho hivi eti Zengeli anakimbia sana, sijui nani anakimbia sana. Haiko hivyo.
Ikoje?
Mechi ya Simba na Yanga mpaka dakika 90 pale zinakwenda kumalizika ndio unajua hapa mtu
Mwoga huyo. Mwoga huyo.
Sijui umenielewa.
Hiyo ulishaongea, nilikuuliza Simba na Yanga vipi, ukaniambiaje? Wewe unaweka akiba.
Na hata mzee wa kibuyu ukimuuliza atakwambia hivyo hivyo.
Nani?
Hawa huyu mzee wa kibuyu. Lakini waliobaki watoto. Sasa utoto wao ndio unaowasumbua.
Yesu amesema mna watoto.
Sijui umenielewa?
Kwa hiyo watoto na wakataa.
Hawa wote watoto wetu sisi. Mimi na huyu baba. Sasa unawasumbua utoto wao.
Toa taarifa hapo.
Hiyo ni taarifa mpya kwa mujibu wa shirikisho la kukusanya takwimu na kutunza historia za football duniani. Dodi, sikiliza.
Kisugu yako hiyo.
Kwa taarifa, kwa mujibu wa shirikisho la kukusanya takwimu na kutunza historia za football duniani.
Nani hao?
IFFHS. Tuko pamoja Dodi? Yanga Afrika imeshika nafasi ya 4 kwa klabu bora barani Afrika. Taarifa mpya hiyo. Nakutajia vilabu vilivyopo. Taarifa mpya.
Sio sisi.
Sio sisi.
Nani?
Twende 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 twende. Taarifa mpya hiyo.
Simba haijawekwa.
Hii ni kutokana na performance nzuri ya Yanga kwenye ligi za ndani na michuano ya ligi ya mabingwa barani msimu huu.
Wanaunga, pigeni tena makofi.
Namba 1. Wewe kaa. Usituuzi. Usituuzi. Haya kuhusu haya. Haya mambo ya watu wazima.
Simba ya ngapi?
Namba 1 Al Ahly pointi 226. Namba 2 Zamalek pointi 139. Namba 3 RS Berkane pointi 133. Namba 4 ni klabu kutoka nchini Tanzania Yanga African pointi 112. Namba 5 Esperance de Tunis pointi 111. Namba 6 African de Luanda pointi 111. Namba 7 Mamelodi Sundowns pointi 111. Namba 8
Mamelodi wangapi?
Na Mamelodi namba 7.
Yanga wangapi?
Namba 4. Bado namaliza.
Stop.
Umeishia nane.
Wabakonde wanasema ukienda mchale.
Dodi, Dodi, Dodi. Ngoja.
Utamjibu eh.
Ngoja namwekea.
Bado mbili.
Bado mbili. Sawa, sawa. Namba 7, narudi namba 4. Namba 4 ni klabu ya Yanga pointi 112.
Ndio.
Namba 5 Esperance de Tunis pointi 111. Namba 6 Atletico de Luanda pointi 111. Namba 7 Mamelodi Sundowns pointi 111. Namba 8 Piramidi pointi 107. Namba 9 TP Mazembe kunguru mweusi pointi 106. Namba 10 sasa. Namba 10 nitaje nisitaje? Nitaje nisitaje? Hatimaye. Hatimaye kakosekana. Namba 10 USM Alger.
Basi subiri, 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 subiri.
Hey, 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 hey.
MC Jojo. Yoyo.
Hey.
Hiyo kamera imwangalie huyu bwana na kamera moja imwangalie huyu.
Ah, hey. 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 Hey.
Sawa eh?
Hey.
Mimi nasogea nikaa pembeni.
Hey. Au tukae pamoja.
Haya, muulize maswali.
Kabla ya kumuuliza maswali.
Sikiliza, acheni kelele.
Kabla ya kuuliza maswali.
Huyu Kisugu atamhoji huyu maswali.
Kabla ya kuuliza maswali.
Nyinyi wengine kaeni kimya. Sawa eh? Haya, Mike Juma mwachieni huyu aliyeongea.
Kabla ya kuuliza maswali. Pigeni tena makofi.
Mimi nasogea.
Mmemaliza?
Unapiga makofi, mnajua analenga nini?
Swali la kwanza. Swali la kwanza dogo tu hatutajibu. Ubora kwa takwimu zilizotolewa, Yanga na Augsburg kubwa nani?
Unaona sasa?
Jibu. Jibu.
Unaona sasa?
Jibu.
Unaona?
Wewe jibu swali. Jibu.
Kumbe Osbagi.
Huko kwenye daladala huko hapo kuna watu kuna shortcut.
Bwana tung'ang'anie hapo hapo.
Jibu, jibu swali.
Swali kulingana na hawa waliomo humu.
Ngoja tuondoe makelele.
Dodi. Dodi.
Wewe jibu swali. Hata jibu.
Anaingiaje humu?
Jibu.
Dodi. Dodi.
Huwezi kujibu, mwambie siwezi hilo swali.
Eh? Ah, wewe sio utashindwa kumjibu wewe.
Dodi, Dodi,
Dodi.
Hii ni Afrika.
Dosa akasoma takwimu.
Ndio.
Kwanza.
Watu wote hapa baada ya kusoma takwimu tukapiga makofi. Dosa kaanza mwenyewe kasema kuna habari mpya.
Hey.
Sikilizeni takwimu za vilabu ya nini? Vya dunia. Dodi akamng'ang'ania Dosa anasoma. Mimi sikumkatalia. Alipomaliza kusoma
Dodi.
Afrika. Dodi
Hiyo ndo
Hebu tulieni basi, tulieni basi. Endelea Kisugu.
kachukua takwimu kutoka kwenye shirika gani?
Dodi.
Rudia.
Mtajie shirika.
Rudia tena. Mwambie akae kimya, akae chini.
Mtajie shirika.
Akae kimya.
Tulia basi. Tulia.
Takwimu umetoa wapi?
Dosa.
Kwa mujibu. Kwa mujibu. Akae kimya.
Kaa kimya.
Kwa mujibu wa shirikisho la kukusanya takwimu na kutunza historia za football duniani. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri.
Hapo hapo. Hapo hapo.
Dodi.
Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo.
Sikiliza vizuri.
Tulieni nyinyi.
Tulia basi.
Haya.
Tulia. Sikiliza. Kisugu, subiri. Subiri. Tulia basi, tulia, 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 tulia. Tulia, tulia.
Dodi.
Tulia basi. Oya. Tulieni. Tulieni, tulieni. Tulieni. Hapa si mijadala. Hapa tunashindana kwa hoja. Sio makelele. Tumpe yule fursa. Huyu sasa mwambia nini?
Bado sijamaliza, ngoja nimsomee vizuri.
No. Yule kauliza umepata wapi? Wewe ushamtajia. Kaa kimya. Ushamtajia.
Namalizia kipengele.
Una pengele gani?
Ngoja, ngoja.
Kakuuliza
Akae vizuri. Akae vizuri. Kwa mujibu wa shirikisho la kukusanya takwimu na kutunza historia za football duniani AFF, Yanga ina
AFF. Tulia hapo. Ndio swali lake. Tulia hapo. Yule kaulizia takwimu zimetokea wapi? Tumeshataja. Tulia hapo. Tulia.
Tuweke nukta.
Eh bana, wewe hebu tulia basi kwanza, tulia.
Tunasema kwa kuwa ni takwimu za dunia
Tulia. Kisugu ameshataja AFF ndio ametoa.
ni sawa.
Anaendelea mwanasheria wangu
Bwana Kisugu akasema hivi, kama ni duniani, kama ni duniani, Asbag ya ngapi?
Tulia, tulia.
Ametaja timu za Afrika, bara la Afrika.
Bara la Afrika.
Kuja kwa mbona Huyu kasema duniani.
Ah, subiri basi kwanza, subiri. Subiri Masatu. Subiri, subiri, subiri.
Huyu kasema duniani.
Subiri. Subiri Masatu. Mimi ndo jaji hapa. Msikilize, msikilize.
Wewe umesema duniani.
Wanahoja.
Lakini kwa takwimu hizo ni za Afrika.
Wanahoja. Hiyo si la duniani. La duniani.
Hizo takwimu ni za Afrika.
Kwa kuwa la duniani ndio maana wakaulizia watu ni wangapi. Subiri. Ngoja kwanza, subiri, subiri. Subiri basi. Juma umewaelewa? Ngoja moja, ngoja moja, ngoja moja.
Dosa uelewa wake ni mdogo. Takwimu zile ni za Afrika.
Masatu, huyu mzee alisema hivi, na nukuu, huyu mzee alisema hivi, Kisugu ni mtu ambaye unatakiwa uwe naye makini sana unapozungumza. Kwa sababu gani? Yeye Kisugu kuna pointi anazinasa, alafu anakuja kuhoji maswali. Na ni sahihi Dosa Hizi takwimu ni za duniani,
Dodi, samani kidogo. Samani kidogo. Samani kidogo.
sio za Afrika.
Samani. Subiri basi kwanza.
Hamwezi kusema. Hamwezi.
Dodie, samani kidogo, samani. Tunaomba tusikilizane. Tunamaliza hoja.
Ni ya nini? Subiri kwanza. Ni ya nini? Wa dunia. Shirika la kukusanya takwimu duniani. Taratibu basi. Taratibu, taratibu. Taratibu, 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 taratibu.
Tunamaliza hoja.
Subiri. Ni shirika la kukusanya takwimu wapi?
Narudia.
Taratibu. Taratibu. Eba taratibu, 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 taratibu. Tulia taratibu. Ni shirika la kukusanya takwimu wapi? Narudia tena.
Dodi, Dodi. Dodi.
Shirika la kukusanya takwimu wapi?
Dodi.
Akauliza Augsburg wangapi?
Dodi. Dodi.
Au Augsburg duniani hawapo?
Dodi. Dodi.
Angalia Ulaya, angalia bara Ulaya.
Dodi. Dodi.
Ajeuzia Manchester.
Dodi. Dodi.
Aulize Ulaya.
Dodi. Sikilizani nikwambieni.
Tulia basi, umeuliza mjibu.
Sikilizani nikwambieni. Juma alinyosha vizuri. Juma alinyosha vizuri. Alisema tunapoongea kuna watu wanatakiwa wajifunze kupitia sisi.
Sahihi kabisa.
SHHFS.
Ai.
Hii S hii ni shirika ambalo liko Uswizi. Google floor ya 3. Makao makuu floor ya 3.
Google
Jumba moja, nisikilize. Nisikilize. Hawa wamepewa kazi na FIFA kukusanya takwimu zote za kidunia. Takwimu za Afrika mwenye mamlaka nazo ni shirikisho la mpira barani Afrika. Unajua, ngoja tuongee, tuende taratibu hapo.
Tulieni.
Taratibu. Jambo lolote linakwenda kwenye S H
Msibishane.
Hapo hakuna S.
E E E E.
Inaanzia na I. E I.
Sawa?
Anakosea sasa
Sawa.
Basi Juma.
Umeelewa vizuri?
Mjinga nini rafiki yangu?
Hawa kazi yao kubwa ni kuizungumzia dunia, hususan jumla. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Si umeelewa vizuri? Nimesema wenye mamlaka shirikisho la Afrika ndio wana takwimu zao.
Ambao ni CAF.
CAF. Sawa? Ukiona takwimu ewa wao wanachofanya kwanza wanakusanya mabara yote.
Hawa wanachukua wapi?
Wakishamaliza kukusanya mabara yote ndio wanatoa nini? Takwimu. Na ndio maana hata mwanzo Juma ana akili sana. Juma alijua mimi nikaa wapi, na ndio maana hataki mada.
Utanipongeza sana, utanipongeza bado hujasema bado.
Huyu anaingia kichwa kichwa bado mdogo.
Kaa chini tumalize hii hoja.
Hizo takwimu alizozileta hizo, na mimi nilimwekea kijingi kule kule, kaingia mwenyewe. Na ndio maana huyu anapiga makofi na mimi napiga makofi. Tumeona eh?
Ngoja tulimalize hivi.
Nilimjua atakuja wapi huyu.
Kisugu. Tunamaliza hivi.
Dodi. Dodi. Dodi, swali la msingi. Kama wanakataa au wanakubali hizo takwimu, Yanga kwenye klabu bingwa kwa takwimu alizokuwa nazo, kwa nini anaanzia kajamba nane?
Ngoja basi Masatu wewe. Masatu wewe tunalimaliza hivi hii hoja tunamaliza hivi.
Mujibu swali, kwa takwimu hizo mnazosomea kwenye klabu bingwa barani Afrika, mko uchochoroni kutafuta nafasi, kwa nini msio juu?
Ngoja. Kisugu tunamaliza hivi. Kama nilivyosema mara kwanza, unajua hoja ni ndogo lakini umeitengenezea imekuwa na mjadala mkubwa sasa. Sijui umeelewa? Leo hii wao umewakataa hawa HF, eh?
Anayo hoja, ana hoja. Hoja anayo ana.
Hoja yake anayo lakini ya kitoto tunaiblock hivi.
Hoja anayo.
Ya kitoto lakini.
Lakini anayo.
Ya kitoto. Umeelewa? Hili shirika, umeelewa bana, la dunia. Umeelewa bana? Hii takwimu imetolea ya Afrika. Afrika kwa duniani sio duniani.
Wako duniani. Augsburg nao wapo hawapo?
Augsburg hawapo kwa sababu ni Afrika, lakini Augsburg
Kafu ameanzia
Shirika linakusanya takwimu wapi?
duniani. Umeelewa bana? Tunamjibu.
Hili shirika linafanya kazi duniani. Sawa.
Sababu nimalize.
Leo kwa mamlaka inakuwa dunia leo.
Augsburg unaisema iko ya 77. Una swali lingine?
Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo. Dosa, Dosa. Mimi najua mimi nataka kujifunza kutoka kwenu. Twende taratibu.
Sasa utulie kama unataka kujifunza.
Unasema Yanga ya ngapi?
Ya 4.
Ina pointi ngapi?
Ina pointi 112.
112. 12.
Alafu eti mama
Watu wa mpira tunakubaliana Afrika Yanga na pointi 112.
Tunakubaliana. Umeona hoja tunamaliza? Wewe.
Watatu wakubali.
Rodi. Hoja ya kitoto. Umeona hoja maisha? Augsburg ya 77 kidunia. Umeelewa bana? Yanga ya 136. Afrika ya 4. Una hoja hapo?
Na Simba hayupo.
Simba hayupo.
Simba hayupo.
Hayupo.
Masatu. Simba kwenye hizi takwimu hayupo.
Nani?
Hizi takwimu hizi Simba hayupo.
Simba hayupo.
Kibu.
Simba kwenye hizi takwimu Simba
Kama Afrika kakusanya, unamtoa kama takwimu za Kiafrika, unamtoaje Simba?
Kama ni takwimu za Afrika.
Unamtoaje Simba?
Lakini subiri, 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 subiri.
Ngoja, swali ya msingi.
Dosa, Dosa, subiri.
Ngoja, tunamaliza.
Subiri, subiri.
Tunamaliza kwanza.
Kafu wanasema Simba wa saba Afrika.
Ndio.
Unakubaliana nao?
Kafu hakusema.
Alikuwa wa saba, alikuwa.
Ngoja kwanza.
Ushahidi nao. Kataa tu ushahidi nao. Ushahidi uko hivi. Simba yuko 42. Simba anaanza klabu bingwa raundi ya pili ambao ndio wakubwa wa Giant ambao wapo kwenye ukubwa wa zao ndogo wanaanza
Saba Afrika sio wa saba. Kwenye takwimu za Kafu. Simba takwimu za Kafu ni wa saba sio wa saba.
Ya saba.
Ya saba.
Kwa mujibu wao, sawa?
Yanga ni wangapi?
Yanga ya nne hapo. Kwa
Takwimu za Kafu Yanga ya ngapi?
Shirikisho. Nazungumzia
Hapo tunazungumzia ipi?
Yanga 13. Sawa. Kwa hiyo Kafu kama Kafu wamesema Simba ni wa subiri basi. Kafu kama Kafu wanasema Simba ni ya saba, Yanga 13. Kafu.
Kafu hao.
Lakini kuna shirikisho linasema duniani Yanga ni wanne.
Wapi? La wapi? Safi. Wanasemaje? Wewe unakubali nani?
Swali.
Mkoa.
Kwa hiyo sisi Kafu hawa Kafu ni waongo.
Hao wanachukua takwimu hadi za Kafu.
Ngoja. Swali langu.
Sasa kama wanachukua Kafu, Kafu Simba wa saba.
Ndio kama ya Kafu, ina maana haipo hiyo.
Swali langu la msingi.
Sasa muongo nani?
Swali langu la msingi. Ah, ni hivi.
Muongo huo Kafu sasa yumo.
Dodi.
Waongo.
Dodi, swali langu liko hivi. Yanga anacheza klabu
Hao duniani.
Okay. Kwa hiyo kama Kafu waongo sasa, maanake Simba
Kuna swali ya tatu tutaruka. Nazungumzia klabu bingwa. Kwa pointi Yanga anavyosema mpaka za Al Ahly zimekuwa ni ndogo. Kwenye mashindano ya klabu bingwa amepangwa juzi.
mpaka Al Ahly.
Wa kwanza wewe. Al Ahly wa kwanza.
Unajua kwanza? Haya, mna 100 na ngapi?
12.
112. Mashindano ya klabu bingwa yamepangwa juzi. Yanga anaanzia Kajambanani.
43.
44.
44.
Tuko 44. Je, kama ni yeye ni wanne katika ubora, atatoa 41, 42, 43, 44. Inakuwaje kwenye poti zote hayupo?
Sasa hiyo ni Kafu wenyewe.
Nani? Mimi najua majia wametolewa.
Yanga hawezi kuwa wanne hapa kaanzia mchangani.
Kama tunakubaliana, Dodi. Kama tunakubaliana, hebu akupe ya Kafu sasa hivi.
Dodi, Simba anacheza mechi moja, huyu ana mechi mbili anatoka uchochoroni. Ukubwa wako uko wapi? Wewe unadanganya watu wewe.
Wewe basi hawa
Kuna takwimu za simu na kuna uhalisia. Takwimu za simu, nisikize kwa makini sana. Takwimu za simu, takwimu za simu, Yanga ni wanne barani Afrika.
Pointi 11.
Takwimu za uhalisia, Yanga anaanzia mchangani, anakuwaje wanne anaanzia mchangani?
Za Muhagari umezipataje?
Kwa mujibu, wewe unaelewaje? Unaposikia neno kwa mujibu, wewe unaelewaje?
Kwa mujibu vipi?
Kwa mujibu wa shirika hili, wewe unaelewaje?
Mimi wewe nimekukubalia.
Kwa mujibu wa Dodi.
Msikie basi. Mimi wewe nimekukubalia kwamba Yanga ni wanne.
Basi ubaya.
Sawa. Kwa uhalisia.
Ubaya. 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 Tukutane tarehe 8. Ubaya.
Kwa sababu gani?
Ubaya. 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 Ubaya.
Mjadala ya Simba na Yanga
13.
13 Simba Ya saba.
Ya saba.
Sasa tukija kati ya ndani katika mashindano yetu nani ambaye yuko juu ya mzile?
Matokeo yake hapa tunakaa sisi mpaka saa 6 mchana.
Hilo swali unamuuliza nani?
Jambo hilo
Ndio hapo ninapokuja.
Ndio namwambia huyu
Simba na Yanga
Simba anaanzia aanzi raundi
na jambo halijawahi kuishaga. Sisi tuna mambo yetu, tuna shughuli zetu.
Zinatoka.
Tuna mambo mengine tunatakiwa kuyafanya.
Wana nashangaa unazikataza sasa hivi.
Yetu hapa na
Ngoja nikwambie.
Ndio wewe.
Katika hizi takwimu ya IFF
Wao waendelee na mjadala wao. Kwa sababu mjadala ni mzito.
Hawa hawana jema na Yanga. Yanga kila analolifanya yani baya tu.
Wanne.
Nimekuuliza swali, wewe unakubali unakataa?
Ya kukubali nini?
Lakini wa saba Afrika Yanga
Hii takwimu iliyotoka leo
Ya kwamba Yanga
ya IFSS unaikataa?
Lakini huyu wa nne
Hii kidunia nakubali.
Sasa tunabishana nini?
Sasa mimi nikarudi, ndio maana nikarudi nikasema tuje kwenye mashindano yetu ya ndani.
Sikiliza. Mwenyewe binafsi hesabu sizielewi. Sababu mimi nakumbuka kabisa.
Tuje kwenye mashindano yetu sasa, kwa sababu hiyo hawana mashindano yao wenyewe wala wanatoa takwimu.
Sijawahi kufaulu hesabu kati nasoma Nilosoma nao wananifahamu.
Lakini tukija kwenye mashindano yanayotupeleka mimi na wewe, tukija kwenye mashindano yanayotupeleka mimi na wewe, si ndio?
Sijuagi mahesabu. Inawezekana ikawa pointi 39 za Simba na pointi 31 za Yanga, ikawa 31 ni kubwa kuliko 39.
Ambao sasa kati ya mimi na wewe nani uko juu kwenye mashindano husika ya ngazi ya nani ya vilabu,
Au mtu wa nne akawa ni halali kuanzia
Kwa
nani uko juu?
kwenye shirikisho, kuanzia
renki bado uko juu ya 7.
Bado
Uko juu ya
huko kwenye nani.
niko juu, ambao
7.
Mimi hesabu nilikuwa na feli darasani, nilikuwa sijui mahesabu kidogo, ni mwaji wa Kiswahili.
ndio mashindano yetu, sio? Ambao mimi na wewe tunakwenda. Sasa ndio hapo narudi na kusema kwenye takwimu Simba kakuacha kwenye mashindano.
Kwa leo nimeishia hapa, mjadala unaendelea.
Ndio nimekuja nani kakataa?
Sasa ndio tunarudi tunasema
Nongwa za msimu.
Kwa tunabishana au tunaambiana?
Kwa leo nimeishia hapa.
mimi nimekuelewa na mimi nataka.